Maafisa wa upelelezi mjini Nakuru wamemhoji mbunge wa Nakuru Mjini Mashariki David Gikaria kuhusu mauaji ya wanawake eneo la Mawanga, kaunti hiyo. Polisi wanamhusisha Gikaria na genge la Confirm linalowahangaisha wakazi wa Mawanga. Hivi sasa tuelekee katika eneo hilo tusikie kinachozungumziwa.
Kwa polisi na uchunguzi uweze kuendelea, kwa sababu wananchi wenyewe wametuambia katika mkutano wa hadhara fulani anahusika na kuna wale wanashirikiana na huyo fulani. Kwa hivyo kufikia leo kuna baadhi ya viongozi wameandikisha taarifa na uchunguzi unaendelea na tutahakikisha wamekanyaga kotini. Tunataka kusema yule yote atapatikana amejihami na hizo crude weapons, mambo ya mashete, mambo ya visu na mambo zingine, wewe ujue utakuwa kama mwenye amejihami na bunduki aina ya AK47. Hautakuwa tofauti na hawa, na tukikupata unajua matokeo ni gani. You know the consequences, and that's our message to these criminal gangs. Kufikia sasa tuko na cases 108, 108 total cases ambayo inahusika na hawa wahuni, na wale wameshikwa ni 128. Tuko na suspects 128 na tutahakikisha wote wamekanyaga kotini. Baadhi ya zile vitu tumeweza kupata kufikia sasa ni visu, wengine wako na sim cards kadhaa, masimu ziko mingi, na pia tuko na exhibits ambayo tutaonyesha hapo nje. Mfano simu ni 436, laptops 40, visu 61, kuna zile tunasema swords sita, panga 15 na pia hard drugs kama bangi 3,367 ile tunasema rolls, na pia zaidi ya kilo 100 ya bangi ambaye ziko pale nje, tutawaonyesha. Pia kuna sachets ya heroin, kuna mapikipiki 10 ambaye tumeweza kuzinasa, na la ajabu hakuna yeyote anajitokeza kusema ni yake. Kwa hivyo hii tunasema hizo exhibits tutauliza idhini ya koti tuweze kuharibu kwa sababu hatutaki zirudi kwa wananchi, lakini vitu kama motorcycles ama pikipiki hiyo tunasema zitakuwa forfeited for public use. Tutapata idhini na tuhakikishe hata tume auction, ndio hiyo iwe ni mali ya umma. It will be part of the government revenue na haitarudi wa. Jambo lingine tumezidisha ile mambo ya kupiga doria kwa sababu tume identify zile hotspots, zile sehemu katika Nakuru North, Nakuru East na Nakuru West. Officers wetu chini ya bwana RPC hapa na CPC tumechora operation order, na si mambo ya kwenda kuonyesha wananchi siku mbili tatu. Tunasema hiyo itakuwa ni kazi itadumu forever, kuhakikisha ya kuwa maisha ya wakazi wa sehemu hii imelindwa vilivyo. Vile vile serikali yetu imesema tunataka uchumi wa masaa 24, 24/7 economy, na njia kipekee ambayo inaweza ikafanyika ni kuhakikisha kuwa kuna usalama wa hali ya juu. Kwa hivyo hiyo ni hakikisho nimepeana na tumepeana kama walinda usalama. Jambo lingine ni ya kuwa tumejua kuna uhusiano kati ya dawa ya kulevya na hawa confirm criminal gangs, na tumejua wale tunasema drug barons katika kaunti hii. Hii kama hatutakuwa uangalifu ni kama inachukua mwelekeo wa sehemu za pwani. Kwa hivyo wahusika wakuu katika sehemu ya Bondeni na Kivumbini ni watu wamejulikana, ndo wanapeana hizo drugs kwa hawa vijana kama peddlers wao, na ndio ina facilitate hii kazi yao kuweza kuendelea. Na wahusika tumekubaliana kuanzia dakika hii ni mpaka wapatikane wakanyage kotini na sheria ichukue mkondo wake. Kwa hivyo kwa ufupi Ningetaka kuambia kama waandishi wa habari ya kuwa hii ni mambo ambaye kama serikali tumeitilia kwa uzito, na ile maisha imepotea, hatuwezi kuirudisha, lakini wahusika lazima tuweze kuwapata. Na uchunguzi nimesema imeanza, kuna watu wameanza kurecord statement, wametuambia mambo mengi. Hata kufikia sasa ile ring leader ambaye ana coordinate mambo ya confirm tushapata majina yake, na hata kuna mwenye anapeana finances ya kufanya hizi kazi, wanakodeshewa manyumba na mambo mengi. Kwa hivyo tukipata hawa na hata ndio tunaofuata, ienda ikawa hata sahihi labda wako korokoroni washashikwa, ndio nimesema wenzetu wengine wako nje kuwafata na kuhakikisha wameleta ndani. Kwa hivyo yangu na wenzangu hapa ni kusema ya kuwa hatutakubali Nakuru ishuhudia yale mambo yamefanyika. Tunasema poleni kwa wale jamii ambayo wamepoteza wapendwa wao, lakini hiyo itakuwa ni chapter ambayo tumeifunga kama serikali, na tumesema officers wale wanasembea kazi, hatutakosa na hatutasita kuwachukulia hatua.